والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم.
Na walioamini wakahama na wakapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, na waliotoa mahali pa kukaa na wakanusuru, hao ndio waumini wa kweli. Watapata msamaha wa Mwenyezi Mungu na kuruzukiwa kwema.
Sasa umewadia wakati wa kipindi Visa vya Maswahaba. Ungana nasi upate ufahamu ya jinsi walivyopigania Uislamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin. Wala 'udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana wa qurrata a'yunina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin, إمام الأنبياء وسيد المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إني أحببت صحابة نبيك محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أصدق الحب وأعمقه، فهبني يوم الفزع الأكبر لأي منهم، فإنك تعلم أني ما أحببتهم إلا فيك يا أرحم الراحمين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tulizungumza katika maelezo ya sehemu iliyopita kwa kuwa Sayyidina Dihyata ama Dahyata ibn Khalifat al-Kalbi radhiallahu ta'ala anhu wa ardha, miongoni mwa sababu zilizopelekea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kumchagua yeye aende kwa Kaisar adhim Rum ni kuwa njia za upande wa sehemu kama zile ilikuwa zijua, na tabia za watu waliokuwa wakiishi sehemu hizo chini ya utawala hono alikuwa zielewa. Na linalothibitisha hilo ni safari zake za biashara ambazo moja ikiwa imezungumzwa katika Qur'ani kwa kushiriwa, wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima qul ma 'inda Allahi khayrun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Ya pili ambayo yaonyesha kwamba safari kama hizo alikuwa nazo ni wakati alipovamiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, akatoa kipote ya masahaba kwenda kukomboa na kulipa kisasi na kuwatia adabu wale wavamizi waliokuwa ni maquta'u tariq, haswa kwa Sayyidina Dihyata ibn Khalifat al-Kalbi. Tukaeleza kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alitoa masahaba takriban 500 wakiwa chini ya uongozi wa Sayyidina Zaid ibn Haritha al-Kalbi kwenda kurejesha kwanza zile ambazo Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi alivamiwa na kuwatia adabu wale Judham ambao wao walikuwa wamekaa na hali ya kuwa ni maqta'u tariq, wakiwakatia watu njia zao. Baada ya kueleza saria kama hiyo, tukatoa natija ya kuwa kutokana na hawadith kama hizi yaonyesha kwamba Sayyidina Dihyata alikuwa ataraddad kati ya biladu Sham na Hijaz. Alikuwa akienda akirudi mara kwa mara kutoka katika sehemu za Sham na kuja katika sehemu za Hijaz. Na kadhalika tukaelewa kwamba alikuwa akimjua Kaisar ar-Rum, maarifa ambayo yalipelekea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, pamoja na asbabu nyingine alizokuwa nazo Sayyidina Dihya kuchaguliwa kwenda kuitekeleza kazi kama hiyo. Hayo yakiwa ni baadhi ya maelezo kwa kifupi ambayo tuliweza kusoma nao katika sehemu iliyopita. Leo inshallah taala, ikiwa tuendelea naye Sayyidina Dihya kwa muda usio mrefu, tutarudi katika maelezo yake usio mbali.
يا من إذا دعوناه وجدناه قريب، نسألك يا الله يا ملاذ كل غريب أن ترزقنا الحياة على خطى الحبيب، على خطى الحبيب.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ilipofika mwaka wa 6 mwisho mwisho, sawa na kusema mwaka wa 7 Hijria, aliingia katika sulhul Hudaybiyah, sulhu ambayo ilimpatia nafasi ya kuweza kufanya da'wa nje ya Jaziratul Arab. Adui wa ndani ikawa wameafikiana na kuahidiana katika mkataba ulioandikwa ya kutakuwa hakuna vita kati yao. Nafasi kama hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akaipatiliza, akaandika barua kupelekea watawala sampuli mbalimbali tofauti tofauti, na moja katika waliopelekewa ni Kaisar Adhim ar-Rum, ambapo tumesheria ya kusema kuwa aliyopelekwa na kuitekeleza kazi kama hiyo ya kuifikisha barua kama hiyo ya Bwana Mtume Muhammad kwa Kaisar Adhim ar-Rum ni Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi. Kila sehemu palikuwa na mtawala na kila mtawala alikuwa na jina lake. Mara nyingi kulikuwa kukitumika laqab, istilahi ambazo wameziweka wenyewe kwamba ikiwa sehemu ni ya Habasha, mfano Ethiopia, basi mtawala atakayekuweko ataitwa An-Najashi. An-Najashi ni laqabu kulli maliki al-Habasha, ni laqab, nickname ambalo latumiwa kwa kila mtawala ambaye atatawala Habasha, alikuwa akiitwa An-Najashi. Ndio ukaona katika tarehe kuna An-Najashi al-awwal, kuna An-Najashi al-thani. Kama sehemu za Al-Furs, Al-Furs kila alikuwa atawala sehemu kama hizo alikuwa akiitwa Kisra. Kisra ikawa ni laqab wa kullu man malaka al-Fursa. An-Najashi ni laqabu kullu man malaka al-Habasha, na Kisra ni laqabu kullu man malaka al-Fursa. An-Najashi ni jina ambalo litatumika kwa kila aliyemiliki Habasha, na Kisra ilikuwa yatumika kwa kila aliyekuwa amiliki Furs. Kama vile inavyotumika Khaqan. Khaqan ni jina ambalo latumika kwa kila yule ambaye amemiliki At-Turk. Kila mtawala wa Turk aliyetawala lakabi yake alikuwa akiitwa Khaqan. Hayo yameshiriwa na wanazuoni wa tarikh. Ukirudi katika Ar-Rawdhul Unuf na kadhalika sharhu ya al-Imam an-Nawawi kuizungumzia na kuisherehesha Sahihu Muslim, utayapata hayo.
Na tunaposema Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi alitumwa kwa Kaisar adhim Rum, haimaanishi kwamba Kaisar ndilo jina lake, bal Kaisar ni laqabu kulli man malaka ar-Rum. Kaisar ni jina ambalo latumika kwa kila yule ambaye amemiliki ar-Rum. Ulama watueleza kwamba huyo jina lake alikuwa akiitwa Hirqal. Hirqal Kaisar adhim ar-Rum. Huyo aliweza kutawala sehemu kama hizo toka mwaka wa 610 miladia mpaka 641 miladia. Bimaana toka mwaka wa 12 kabla ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuhama kwenda Madina mpaka mwaka wa 21 baada ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuhama kutoka Makka kwenda Madina. Tukizingatia kuwa hijra ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ilikuwa ni mwaka wa 622 miladia. Tukizingatia kwamba hijra ilipatikana katika mwaka wa 622 hijria, itakuwa utawala wa Hirqal Kaisar adhim Rum uliweza kukoma katika mwaka wa 21 hijria. Hirqal, ambapo tumesema ndiye mtawala wa Ar-Rum toka mwaka hono, kuingia kwake katika utawala akawa ataitwa Kaisar, kwa sababu Kaisar ndilo jina ambalo lilikuwa likitumika kwa kila yule ambaye alimiliki Ar-Rum. Alitawala sehemu kama hizo baada ya kumtoa mtawala aliyekuweko na kuzivunja vunja hukumu zake na kanuni zake, ambaye akiitwa Phocas. Hirqal alikuwa amehukumu sehemu za Afrika, akamtuma sehemu za Ar-Rum mtoto wake Hirqal, na kufika sehemu kama hizo waliokuweko wakisema kwamba huyu ndiye atakayeweza kukomboa sehemu kama hizi, usafiri wa majahazi. Akapata mapokezi mengi makubwa kutoka kwa watu wote waliokuweko sehemu kama hizo. Sauti zikawa zasikika ya kwamba huyu ndiye mukhallisul biladi wa munqidhiha, ndiye atakayeitakasa hii miji na ndiye atakayeokoa kutokana na utawala wa kidhalimu wa kibepari wa Phocas. Hirqal alipoona nafasi kama hiyo na amepata ikbal kubwa kutoka kwa watu, kana kwamba nyoyo zimemlekea, akafanya haraka upesi ya kuipatiliza nafasi hiyo na kuikomesha hukumu ya Phocas. Akavishwa taji toka mwaka hono tuliozungumza kwa utawala wa Ar-Rum mwaka wa 610 miladia. Na baada tu ya kuvishwa taji kama hilo la utawala, pale pale amara bi'idami Phocas wa tahtimi timthalihi almaqam fi maidan as-sibaq. Akatoa amri Phocas mwanzo apotezwe kwa njia yoyote iliyokuwa yatumika wakati kama hono. Akatoa amri hiyo apotezwe na kubomoa bomoa ile mifano yake iliyoundwa, kama tunavyoona baadhi ya sehemu mtawala huwa kukitengezwa mfano wake kama mfano wa sanamu vile, na ikawa itawekwa sehemu ya kaburi yake ama katika viwanja vya michezo, ili kusudi wale raia na watu wakiona wajue kwamba sisi tuna mtawala na ni huyu. Sasa Phocas alikuwa amefanya yote hayo. Hirqal aliposhika sehemu kama hizo hakuchelewesha. Kwanza tu alipoona kwamba watu wamemlekea na sauti za sikika kwamba huyu ndiye atakayeweza kuiokoa hii miji na kuikomboa, akapatiliza nafasi hiyo ya kuondosha utawala wa Phocas. Akavishwa taji mwaka wa 610 miladia, sawa na mwaka wa 12 kabla ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam Kuhama kwenda katika mji wa Madina. Baada ya kuvishwa taji kama hilo, akatoa amri kupotezwa mtawala aliyekuweko Phocas na kuondosha kila aina ya athari yake, bimaana watu wasahau haraka upesi kuliko kuna mtu aitwa Phocas alikuwa ametawala sehemu kama hizo. Hatua ya tatu aliyoifanya ni kutunga kanuni ambazo zitaweza kuwapelekesha na mfumo ambao wataweza kuishi chini yake kama dini. Akachagua dini ya Kinasara ya Kikristo. Ikawa pambizoni mwake pana wale ambao ni viongozi wa kutegemewa wakubwa wakubwa wa dini kama hiyo. Na mara nyingi anayetaka kutawala na wanasiasa wanapotaka kufaulu, na mtu yoyote sawa awe ni mfanyi biashara ama ni mtu mwingine mwenye malengo aina yoyote, mara nyingi anapotaka kulitilia nguvu jambo lake hutumia jina la ad-din. Hii ikimaanisha ni kwamba inaonyesha kwamba ad-din ni qawi, dini na nguvu, walakin huwa ni makosa wakati watu watakapotumia jina kama hilo kwa malengo yao, si kwa kutekeleza anayoyataka Mungu. Hirqal wallahu a'lam, ambapo toka hapo alikuwa akiitwa Kaisar, yeye aliamua kutunga kanuni zake na kuweka dini rasmi ambayo itatumika sehemu kama hizo za Rome, kama alivyochagua Roma iwe ndio capital city, akaamua dini iwe ni ya Kikristo. Ikawa hana analolifanya ila liwe litaafikiwa kwanza na wale viongozi wakubwa wakubwa wa kidini walioko pembezoni mwake. Bimaana hata akataka kuamua jambo lolote, iwapo halikupitishwa na wanadini waliokuwa sehemu kama hiyo, aliyowapatia kipaumbele na sauti ya kuweza kusikika, hata kama yeye ni mtawala, ilikuwa jambo kama lile halipiti wala halipitishi wala halitekelezi. Na kwa hikma ya siasa kama hiyo ndio akaweza kuteka nyoyo za watu wengi na akaweza kupata wafuasi wengi na wasikilizaji wengi, na ikawa hana matatizo katika utawala wake. Ndio ukisoma utapata kwamba aliweza kupambana na Wafursi, akaweza kuwashinda mpaka habari zao zikazungumzwa katika Qur'ani, Alif Lam Mim ghulibatir Rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinina lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma'idhin yafrahu al-mu'minun binasrillahi. Kaisar ambaye tumesema ni Hirqal, aliyetawala toka mwaka wa 610 miladia mpaka mwaka wa 641 miladia. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliandika barua kumpelekea bwana kama huyo, kumlingamania na kumuita na kumuonyesha na kumfahamisha na kumjulisha ya kuwa dini ni moja peke yake anayoikubali Mola Subhanahu wa Ta'ala, nao ni dini ya Uislamu. Mitume wote waliotumwa wakiwa ni Waislamu. Hakuna mtume ambaye alikuja na dini kwa jina lingine ama yenye mifumo mingine ama inayoeleza kwamba Mungu si mmoja, la hasha wakali. Kama Qur'an inavyozungumza, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akaamua kuandika barua mwisho mwisho mwaka wa 6 Hijiria, ama katika mwaka wa 7 baada ya sulhul Hudaybiyah. Adawa ya ndani ikawa imefungika kwa muda fulani, akapatiliza nafasi kama hiyo kuwaita wale ambao walikuwa wako nje ya Jaziratul Arab, na mmoja wao ikiwa ni huyo ambaye tumemzungumza, Kaisar ambalo ni jina latumika kwa kila aliyetawala Ar-Rom, ambalo jina lake alikuwa akiitwa Hirqal. Na sahaba aliyetumwa kumpelekea barua kama hiyo ni Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi.
يا من إذا دعوناه وجدناه قريب، نسألك يا الله يا ملاذ كل غريب، أن ترزقنا الحياة على خطى الحبيب، على خطى الحبيب.
Unayenisikiliza kwa leo tukome hapa, tuyaone yapi yaliyojiri baada ya kuyaelewa hayo. Tukimwomba Mwenyezi Mungu atuafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.
Umekuwa nasi katika kipindi Visa vya Maswahaba. Visa vya Maswahaba kila Jumatatu hadi Alhamisi kupitia Radio Rahma, sauti ya huruma ni yetu.
والذين.